Yesu alilazimika kuwa na vitu kadha wa kadha ambavyo vitamsaidia kuifanya kazi ya Mungu kwa ufasaha. Tuliposoma Waefeso ikatuonyesha ya kwamba tunatakiwa twende kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo angalau ili tuifanye kazi iende sawa sawa. Haleluya. Sasa leo kipengele kinachofuata nitaanzia pale nilipoishia jana, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, Isaya 11 mstari wa kwanza. Inaongea habari ya roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho saba za Mungu zilionyesha kumfanya Yesu aweze kutenda yale Mungu alikusudia yafanyike. Alipozitaja kwa kustanabaisha kwenye ile Isaya, alikuwa anamaanisha ndio vitendea kazi muhimu katika maisha ya Yesu kufanya kile Mungu amemtuma kwake. Haleluya. Maana yake nini anaposema kwenye Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 29 kwamba tujifunze kwake, tumuishi yeye, yeye ndiyo mfano wa kuiga. Tusijifunze kwingine kokote. Yaani tujifunze kwa Yesu, tumuige Yesu. Kama tusipomwiga Yesu hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Baba, hatuwezi. Yesu ndiyo mfano wa kuigwa. Kama alikuwa na roho saba, na sisi tunatakiwa tuwe na roho saba. Sijui kama unanipata ninachosema.
Amen.
Kama Yesu alikuwa na roho saba, ndio maana akafanya aliyoyafanya. Na sisi tunatakiwa na roho saba, tutafanya ambayo Yesu alifanya. Tukikosa roho saba hatuwezi kufanya ya Yesu. Sasa kila mtu mmoja ananitazama uso anasema roho saba. Na roho saba ndio alizotuletea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndizo Yesu alileta. Yaani kuja kwake duniani katika kuokoa na kutafuta kilichopotea, alikusudia kutujaza hivyo. Jana niligusia Adamu wa kwanza aliviharibu hivyo. Adamu wa pili aliyeshuka kutoka juu amevileta tena. Ili kile Adamu alitakiwa kukifanya sisi tukifanye tena. Maana hatuwezi kumkamilisha, kumfanya Mungu akaonekana Mungu kama hatuna hivyo. Adamu alionekana ameshuka viwango, ndio maana alifukuzwa kwenye bustani. Nani amewahi kusoma kwamba shetani hakufukuzwa? Kuna mtu amesoma shetani hakufukuzwa? Ndio, shetani hakufukuzwa, alifukuzwa Adamu tu. Wewe umewahi kusoma kwenye Biblia yako amefukuzwa Adamu, pakawekwa wale malaika, afu shetani akafukuzwa? Hajafukuzwa shetani. Sasa uone kitu cha ajabu kwamba Mungu alikuwa shughuliki na shetani. Mungu alikuwa hana mpango na shetani. Mungu hana historia na shetani, hana shughuli naye, hana kitu chochote cha kufanya naye, maana hakumuumba kwa mfano wake. Ni Adamu ndio alimuumba kwa mfano wake. Ndio maana alimfukuza kwamba mimi na wewe ni kitu hiki, umenigeuka. Ndio maana aliitwa mwasi. Yaani shetani maana yake ni muasi kwa Kiswahili. Shetani ni Kiebrania. Watu wananitazama, shetani sio Kiswahili. Ukisema shetani we ni Kiebrania, maana yake we muasi, we kigeugeu. Hiyo ndio tafsiri yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakuwa na kazi na shetani, walishaachana muda mrefu.
Amen.
Alikuwa na kazi na Adamu. Hata alipomfukuza kuna maneno alisema, asije akageuka akachukua matunda ya kwenye mti wa uzima akala asife, akaishi. Na wakati ameshakosea, yaani kwa kanuni za kimbingu hapaswi. Bwana asifiwe.